TV3. TV3. Game on.
Kwa kweli mimi niwaombe wachezaji wasituudhi, tutakufa kwa ajili yao, tutakufa kwa ajili yao, na watu wanakufa kwa ajili yao. Kuna rafiki yangu mpenzi sana nasikia amefariki Songea, umeona bwana, kwa ajili ya mpira,
Kwa ajili ya ile mechi ya Simba na Yanga au?
Mechi ya Simba na Yanga.
Yeye ni shabiki wa Simba.
Hivyo ndio nakwambia, wanatuponza, tutakufa. Wachezaji wajitume. Mimi mara ya mwisho niseme, hakuna kiongozi atakayeingia uwanjani dhidi ya wao kutupambania sisi. Viongozi wataishia maofisini, lakini mwisho wa siku wachezaji ndio wanatakiwa watupe furaha sisi. Tunapogeuka upande mwingine, wanasababishia watu kuharibu vibarua. Ona sasa, kocha yule ameondoka, sioni kosa lake. Leo hii watu wenye uchu wameshamchukua kocha yule, anaelekea Zambia.
Ashaelekea Zambia tayari.
Power Dynamo washapola, washachukua kifaa kile. Sasa tusubiri nini kitatokea. Wao sio wamemtoa kafara, lakini wajue wanapomwonyeshea mtu mmoja kidole kimoja, kuna vidole vinne vinaelekea kwao, vinaelekea kwao. Wajitathmini. Swedi Nkwabi alijiuzuru, sio labda aliona kwamba mimi naipenda Simba kwa heshima nilionayo, walionipa wana Simba na haya yanayoendelea, aliamua kukaa pembeni. Lakini Mkwabi huyo kajitathmini kwa kupenda Simba, amechaguliwa kwenye kamati ya ushauri, amerudi na amesema kwa sababu tumechaguliwa tutarudi kwa ajili ya kuipambania Simba yetu.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Lakini kitimu sioni kama kuna madhaifu makubwa. Shida ni pale ninapokuambia top administration, kuna shida kuanzia kwenye uwasilishaji wao wa taarifa, utendaji wao na kila kitu. Acha tuone itakuwaje. Zamani mimi Simba kipindi naanza kushabikia mpira, mzee Hans Poppe nilikuwa namuogopa sana. Hans Poppe ni mtu ambaye anaongea mawili anafanya matatu.
Kwa nini tena?
Yaani unaona vitendo vinafanya. Anakwambia bwana fulani fulani unatuangusha. Leo nimeona clip mtu kaenda kabisa kwenye kaburi lake anaomba, ni shabiki anajua timu yake inamuumiza kiasi gani. Kwa hiyo Hans Poppe ni mtu ambaye kidogo alikuwa ananitishia. Wakaja wakamsajili mtu kama Senzo, ni mtu ambaye mtaalamu, anajua soka la Afrika, anajua kucheza kwenye hizi mechi za kimataifa za ligi kuu, na Simba tulikuwa tunaona wanachukua ubingwa. Kwa hiyo Simba pale kwenye uongozi ndio kuna shida na wataendelea kustruggle sana kama hawataamka mapema, na kweli wanavyoendelea, si, mimi kama mtani siwacheki tena, ni kuwaonea huruma. Tunavyoongea mwezi unaokuja, sijui ni mwezi huu mwishoni, wanaenda kucheza na ASEC Mimosas, timu yenye vipaji vingi, yenye academy ya football. Watakutana na Wydad Casablanca. Simba akifungwa na Wydad Casablanca, Waarabu kule wana umoja wao, Mwarabu mwenzetu anaenda Tanzania. Sasa akija Tanzania akimfunga Simba ni aibu, akija Tanzania akimfunga Yanga ni aibu. Kwa hiyo mimi mtani, kuna muda ambao nataka a pull up socks zake, acheze vizuri. Mechi ni ya pili kwenye mwezi huu, ashaangusha alama 4. Anaenda kucheza mechi za kimataifa, hujue tambulia nini. Kwa hiyo ni Simba ambayo inafikirisha tena, sio kuicheka kama mtani, ni kukaa chini kuangalia wanakosea wapi, tuipeperushe bendera ya kimataifa Tanzania.
Shukrani sana.
Shukrani. Simba kuna shida kwenye uongozi kwa sababu Somba Somba Onana anayecheza ni MVP wa kule tunapopajua Rwanda. Fabrice Luamba Ngoma ni mtu ambaye ubora wake unajulikana Afrika. Clatous Chota Chama, mashabiki wa Simba wenyewe wanajua ubora wao, kina Saido, kina nani. Kwa hiyo ni watu ambao wana quality, wanashindwa nini kudeliver kwenye timu? Ni kwenye uongozi kuna shida. Moses Phiri aliyekuwa ana perform last season sio huyu ambaye anaanzia benchi. Kuna wachezaji wa Simba sana wengi wamezidiwa viwango na Moses Phiri. Kwa nini Phiri anaanzia benchi? Kwa hiyo shida ni kwenye uongozi. Ni Simba ambayo haibadiliki kimatendo. Leo akiwa langoni Manula anafungwa magoli mengi, akija kesho Ali Salim anafungwa, the same to Ayubu anafungwa. Kwa hiyo ni Simba ambayo aliyekuwa nje huwezi ukasema ana ubora, aliyekuwa ndani huwezi ukasema ana quality kubwa. Bado tena unaona wanakuja kwenye mitandao ya kijamii, fulani anauza, fulani anauza. Chama ni binadamu. Chama unapomwambia anauza mechi, anaona kwenye mitandao ya kijamii, akija kwenye mechi atakupa kile kitu, kwa sababu shabiki mkubwa ambaye anamjua ni wa timu yangu ambayo naichezea. Kasema anauza mechi, leo kaja kiwanjani, siwezi nikampa kile 100%. Kwa hiyo chokochoko zinazoendelea mitandaoni zinawaangusha, lakini mimi bado nakufa pale kwenye uongozi, administration. Unajua shabiki wote wa mpira wa miguu, timu yako iconcede ikifungwa mara mbili mfululizo, uwe ni wa Tanzania, uwe ni pale Barcelona, uwe ni Madrid, lazima atalalamika. Kwa hiyo unaelewa mashabiki wote wa Simba huko nje wanaolalamika, sijui kocha aletwe mapema, sijui viongozi wajiuzulu, ni kwa sababu nature ya mpira wa miguu, kama shabiki na mchezaji wa 12 kiwanjani, kila siku anaitaka timu yake ishinde.
Tatizo la goli tano mnyama ndo kalipeta, kaguswa kwenye mshono, leo sale amepata. Amekuwa kono kono, Simba hawezi kung'ata. Mnyama yupo mbende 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 mbende, yupo mbende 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 mbende. Tatizo hili hapa hili.
Ndio limewafanya Simba hili hapa hili.
Tatizo?
Azum tu kama anazoom tatizo hili hapa.
Kwa hiyo bado inaendelea, bado unaendelea kuwatesa.
Shughuli inaendelea leo ndo kwanza sijui goli la 4. Goli la ngapi? Ila ziki.
Kwa hiyo magoli yanaendelea kila siku.
Magoli yanaendelea kila siku na hapa bado hawajasema. Watasema. Mimi niwaambie tu naombea huruma, lakini namuomba Mwenyezi Mungu awashushie mabaya hivi hivi Simba. Wakorofishane Simba mpaka tuchukue kombe letu, tutimize ile miaka 4 tulioikosa, alafu wao ndo watajua wenyewe mbele ya safari.
Sasa unamwombea mabaya, badala sio muombee mazuri ili mtakapokutana upate mshindani halisi.
Mimi sitaki kushindania halisi sasa hivi. Mimi yes alinikataa mimi sio mshindani wake. Na mimi sitaki tena sasa hivi shobo.
Kwa hiyo umemkataa sio mshindani wako.
Nimemkataa. Mimi sasa hivi huko nawazana kina Mamelodi, Mamelodi ananiwaza. Mimi sio kwamba anamwaza, yeye ndo ananiwaza mimi. Nawaza mambo yangu. Na jana nimefanya mazoezi tu, nimepata goli langu moja, nimetulia. Leo hapa kashindwa kuminyana na Mungu. Wewe na Mungu unakuja kufunga dakika za mwisho. Leo ameona. Goli ngapi? Ile goli.
Mechi iliyopita mmepoteza na leo hii ni sare dhidi ya Namungo. Licha ya mabadiliko kubadilishwa katika benchi la ufundi, kocha kuondoka. Unahisi labda nini ni sababu?
Kama tulivyosema mwanzo, Simba hajawahi tatizo na makocha hata siku zote tangu mwanzo. Kwa hiyo Robertinho ni mbuzi wa kafara ambao wamemtoa. Tatizo la Simba sio kocha, tatizo la Simba ni wachezaji. Hata hilo goli umeona kwa mara ya kwanza Simba kocha akatumia washambuliaji watano, ambapo tumeona alianza na Baleke, lakini akamuingiza Chilunda ni mshambuliaji, kamuingiza Fili ni mshambuliaji, kamuingiza Boko ni mshambuliaji, wote ni washambuliaji. Ni mradi kutafuta matokeo, na umeona baada ya kutoka Saido na Chama, at least timu ilianza kupata na uwezo wa kupressurize mpinzani mpaka ulipata goli. Kwa wakati tulivyosema mwanzo, tatizo la Simba sio kocha, tatizo la Simba ni wachezaji. Kwa kocha aliondolewa nikatolewa kafara tu. Yaani ndio ukweli.
Robertinho mbuzi wa kafara. Wengi pia wakilalamikia kwa upande wa viongozi, wewe upande wa wachezaji. Kipi ni kipi sasa, viongozi wachezaji?
Tunasema uwezo kuwalaumu sana wachezaji kwa sababu ndio wachezaji wetu. Lazima lawama uzipeleke kwa viongozi kwa sababu wao ndio wanaoingia sokoni kutafuta kocha, wachezaji. Kwa dirisha kubwa alikuwa nalo. Maanisha timu ya scouting haikufanya hesabu yao vizuri. Ukiangalia wachezaji waliosajiliwa msimu huu, wachezaji wenye uhakika wa namba ni wawili, Chemalon na Ngoma. Baada ya hapo wengine wote wanatafuta namba. Onana tunaona kila nafasi wanaopewa hamna anachokifanya. Kwa hiyo maana yake viongozi wanatakiwa jitathmini. Sasa tuwalaumu wachezaji wetu of course, lakini ndio walokuwepo, huwezi kuondoa mpaka dirisha dogo ligi. Wanajua wao wenyewe, si hatuwezi kuambia, wao wanatakiwa jitathmini. Umeona, kwa sababu aliyetuletea Manzoki siku ya uchaguzi kabaki kaondoka kocha, so haiwezi kuwa sawa.
Sasa tumeona hata mashabiki kwa upande wenu wanasema kwamba kinachowagharimu ni viongozi mpaka kufikia hatua hii hapa leo.
Inawezekana. Simba zamani walikuwa na viongozi wazuri. Yaani walikuwa na viongozi ambao tishio, walikuwa na CEO Senzo, mtu ambaye alituletea ubingwa Jangwani, marehemu Hans Poppe, alikuwa balaa yule Sheikh. Yaani alikuwa kifumbo chake, alikuwa akienda huko akienda kumchukua mchezaji, sisi tulitaka wachezaji kibao, Hans Poppe ametunyang'anya. Sasa hivi hamna wapigaji mwa wanatoa hela. Leo timu hii ya Simba imekuwa ya mafungu mafungu. Wewe umjua kumlalamikia nani? Tengeneza muundo wako wa uongozi ukae vizuri. Cheki engineer Hersi alivyotengeneza. Unajua huyu kiongozi wapi, sekta gani, anafanya nini? Unajua timu itakapopoteza wa kumlaumu nani? Hersi na watu wake. Bwana wewe tufikishie ujumbe kwa huyu hapa. Timu tukishinda pongezi kwa hizi. Leo hii unashindwa, umlaumu nani, umpongeze nani? Wataanza kwa Mangungu, mbona kama Mangungu sio? Kwa bosi, mbona kama bosi sio Mo? Wanatoka, mbona kama sio? Try again. Hawajui nani wampelekee taarifa. Kwa vitu kama hivyo. Na watazidi kuchanganyikiwa mpaka sisi tusahau hii video.
Umekuja kumshuhudia mtani akitoka sare hapa licha ya kumkanda ile Jumapili. Wengi wanazungumzia kuna matatizo ndani ya Simba, umekuja kumwangalia kwa performance uliyoiona labda.
Zimwi likujualo halikuli likakwisha.
Zimwi?
Likujualo halikuli likakwisha. Wahenga wakukosea. Timu yoyote ya mpira duniani, iwe Tanzania, iwe huko Dodoma, iwe Spain Madrid, iwe popote pale, kuna zone tatu. Fans engagement zone, kuna technical bench zone na kuna organization ya administration. Simba kama mashabiki kwenye fans engagement zone, sioni kama wanakwama. Wametoka kupoteza magoli 5 dhidi ya mpinzani wao wa jadi. Hamna mtu aliyetegemea capacity kubwa hivi kiwanjani. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wajafa moyo. Pengine ingekuwa ni timu yangu naijua mimi Yanga Afrika, leo mngeona mashabiki wasiozidi 400 tu peke yake kiwanjani. Kwa hiyo kama mashabiki wametoa kila kitu kwa timu yao. Tuje kwenye hiyo engo ya pili ya benchi la ufundi. Mmeamua kumtoa Robertinho kafara kwamba yeye ndo anasababisha timu ikose matokeo. Lakini Robertinho tokea ameondoka ni mechi ya kwanza, watu mliokabidhi wameshindwa hata kumaintain ile Simba ya Robertinho. Leo Simba wamefanya substitution za ovyo, mpira waliocheza ni wa ovyo, ni pengine hata Robertinho alikuwa anaficha madhaifu ya Simba ambayo tulikuwa tunayaona kila siku. Na pengine wakiendelea na hichi wanachokifanya, raundi ya pili inaweza isifike Yanga. Wajaniambia nijiuzulu, Sasa na wewe kwa nini unavokaa kwenye kamati kama kiongozi mkubwa uliopewa mamlaka? Kwa nini umemfukuza Robertinho ambaye kwenye mechi 18 ameshinda 5, amedraw 2, amefungwa hiyo ya mwisho ambayo imekufanya wewe umfukuzishe? Kwa hiyo ni inaleta ukakasi.
Kwa hiyo mpaka wasahau wao wenyewe wanazidi tu kuvurugika.
Watazidi kuvurugika na sisi ndo tunaomba hivi wafarakana ili sisi tupate kushinda. Si afu sio wavumilivu, sisi tumevumilia miaka 4. Hatujachukua kombe, tunahangaika, tuna kina Sapong, ukigeuka huku Ipe, huku Molinga. Tulipitia magumu, beki la Minemoyo tukatulia tuli,
lakini tulipitia magumu kuliko wao wanapopitia.
Bora hata sisi. Lakini hatukulaumu mtu yote, tukatulia zetu, maisha yakawa yanaendelea. Wao kocha amepoteza mechi moja dhidi ya Yanga, wamemfukuza. Sisi tulikuwa hatujachukua ubingwa, Nabi ndo yupo, ameletwa msimu mzima, kombe tushatarajia hata hatuchukui. Anaenda viongozi timu nzima wanategemezi wapi? Kigoma. Tunaenda kupigwa kule na Deokanda. Deokanda nani? Tadeo Lwanga. Tunapigwa chuma, wananchi tukatulia. Tumerudi, tukamkubalia Nabi, tukamvumilia, amekuja akatupa matunda huyu hapa. Kwa uvumilivu ndo kila kitu. Na leo iko wapi? Sisi tunacheka tu.
TV3, TV3,